Naam. Mara baada ya hotuba hiyo ambayo mwenyekiti wa chama amezungumza na taifa, alikuwa radhi na alikuwa tayari kupokea maswali kwenye maeneo ambayo yatahitaji ufafanuzi. Na mara baada ya zoezi la maswali tutakuwa na kipindi kingine ambapo tutakuwa na discussants, watu kadhaa ambao watachambua na kuijadili hotuba ya mwenyekiti na production ya session hiyo itafanyika. Kwa hivyo ni wakaribishe ndugu waandishi wa habari. Mkutano huu ulikuwa ni kwa ajili yenu tu wakati mwenyekiti analihutubia taifa. Kwa hivyo tafadhali ni wakaribishe sasa kwa ajili ya maswali. Naomba maiki, utajitambulisha jina lako na swali lako wakati mwenyekiti anachukua pause ya dakika kadhaa. Karibuni ndugu wanahabari. Karibuni, nipate mikono. Karibu.
Asante, mimi naitwa Elizabeth. Nilikuwa nataka kutoa mfano ambao ameutoa pia mwenyekiti kuhusiana na utafiti uliofanywa na Reddit kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 nafikiri kama sikosei, kuhusiana kwamba namna ambavyo coverage ilifanyika kwa vyama vya upinzani lakini na chama tawala. Nitolee mfano kwamba kwenye uchaguzi, hasa huu uchaguzi mkuu, Tanzania tuna vyama vya upinzani, I mean vyama vya siasa zaidi ya 20 kama sikosei. Na tunapofanya coverage, kwa mfano vyombo vya habari, tunahitaji kuwa na wawakilishi katika kila chama. Na kuwa na wawakilishi lazima kuwe na gharama. Yaani tuwe na wawakilishi kwenye kila chama lazima gharama itumike. Lakini nachotaka kusema ni kwamba wakati mwingine tunakuwa na wawakilishi kwenye baadhi ya vyama. Nikitolea mfano vyama hivi ambavyo wanasema ni vidogo, vile ambavyo tunaweza, kwa mfano maeneo ya mijini tunakuwa na wawakilishi, lakini wakati ambavyo vyama vingi hivi vidogo vingi unakuwa mara nyingi unakuta mara nyingi vinapatikana mjini ambapo kuna wawakilishi wetu wengi, kwa hiyo inakuwa rahisi kupatikana. Nilikuwa natolea tu mfano hapo. Lakini pia kwa sisi sheria ya TCRA wanatutaka kwamba tunapokwenda kwenye uchaguzi mkuu tunapaswa kufanya coverage kwa vyama vyote, haijalishi ni kikubwa kama vinavyoitwa au ni kidogo kama inavyoitwa. Sisi tunapaswa kukava vyote, maana hatuna chama. Sasa tunapojitahidi kupata hivyo vyama vidogo, kuna vyama vingine ambavyo vinaitwa hivyo vikubwa, labda Chadema, CCM, ACT na kadhalika. Wao wanakuwa wanajitanua zaidi, wanakwenda vijijini kupiga kampeni, wanakwenda mijini. Kwa hiyo kwa wakati mwingine wanapopita vijijini, kama hatuna mwakilishi na kwa vigumu. Tutolee mfano kivipi? Chadema wakati wanapita kwenye kampeni mwaka 2020 nilibahatika kufanya ule kufuatilia kampeni zao, nilipewa hiyo special kazi maalum ya kufanya hivi. Kwa hiyo hatukuwa na bahati mbaya, hatukuwa na mwakilishi kwa wagombea wa urais na mgombea mwenza. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana, tuna haso kwa sababu tulikuwa tunategemea online yao, wao wakifika kule wanarusha live. Wasipofika wakati mwingine nilitafuta contact zao nikawapata, hata nilikuwa nawasiliana nao siwajui wao wanaorusha live wa Chadema. Wakati mwingine unawapigia simu hawajafika eneo la tukio alipomgombea. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana. Kwa hiyo inabidi utumie nguvu sana kuwapata. Huenda labda nataka niongezee hapo, muongezee hao leaders kama waliangalia nayo maeneo. Kwa hiyo nilikuwa nataka nitoe mfano kwenye eneo hili. Lakini nataka swali langu hilo ni maoni, lakini swali langu lingine nataka kuuliza, ACT Wazalendo pia wameomba kwamba wanatamani na wenyewe kuungana na vyama vingine kwenye uchaguzi huu mkuu.
Asante.
Mbali na hiyo ambayo wameomba waungane na ninyi kwenye hii no reform no election, mko tayari pia kuungana nao kwenye huu uchaguzi mkuu endapo mtakamilisha hayo mahitaji yenu ambayo mmeyasema? Hilo ni moja. Nataka kuuliza swali lingine kuhusiana na kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 ilikuwa kama walivyosema walikuwa na changamoto, lakini mlipata mshindi kwenye kiti kimoja cha ubunge Kaskazini kama sikosei. Yule alishinda.
Tunataka kufahamu Chadema mnamzungumziaje mbunge wa design hii? Ana mchango au impact yoyote kwenye chama katika hii miaka yote mitano ambayo amewahudumia wananchi wake kwenye ile jimbo lake? Mnamzungumziaje? Lakini umesema kwamba mlipewa kiti ambacho ni fake cha ubunge wa viti maalum. Lakini hatujawahi kusikia mmecomplain kwamba mmepewa 19 badala ya 18. Hatujawahi kusikia pia mmecomplain eti CCM wamepewa.
The Chanzo. Nimesikiliza mwishoni wakati anamalizia ameeleza kwamba alisema kwamba hamtasusia uchaguzi, lakini pia hapo hapo akasema mkifika kwa wanachama uulize kwamba iweje, kwamba tunaenda kwenye uchaguzi iweje. Naona kama hizi sentensi mbili zina mkanganyiko. Haoni kama huu ujumbe unakuwa na kama mkanganyiko, na hasa kwenye ile hatua ambayo umesema ya kujenga umoja wa kitaifa. Ujumbe ni upi? Mnaenda kwenye uchaguzi au hamhendi kwenye uchaguzi? Asante.
Asante. Asante ndugu Tony. Huu mkutano jamani ni wanahabari, na ndio maana mko nyinyi wenyewe hapa, ni mkutano wenu nyinyi wanahabari. Haya, asante. Nadhani tutakuwa tumemaliza. Una lingine tena?
Hivi karibuni tumesikia makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara akimkaribisha Mheshimiwa Lissu kwenye mdahalo endapo atakuwa tayari. Lakini pia alisema yuko tayari kama kwa ajili ya majadiliano na yeye. Naomba kusikia kauli yako.
Haya, asante. Basi jamani, baada hapa tuna session nyingine ambayo mtaifuatilia. Kuna watu watafanya discussion ya hotuba ya mwenyekiti, kwa hiyo mnaweza mkaifuatilia na waandishi mnaweza mkachangia, maana itafanywa production. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikukaribishe kwa ajili ya maswali haya ambayo yameulizwa.
Asante sana kwa maswali mazuri. Swali la kwanza la Elizabeth juu ya taarifa ya taasisi ya utafiti ya REDET ya chuo kikuu kuhusu jinsi ambavyo vyombo vya habari vimekuwa vinatangaza kampeni za uchaguzi. Swali lake ni kwamba hawatangazi mikutano ya vyama vikubwa kwa sababu vina mikutano mingi na kwenda vijijini na nini na vitu kama hivi. Badala yake wanatangaza vile vyama vidogo vidogo vinavyofanya mikutano yao mijini. Kama ukisoma taarifa ya REDET kwa usahihi, inachosema ni kwamba kulikuwa na mkakati wa makusudi wa kuhakikisha kwamba vyama vya kweli vya upinzani, na wametaja viwili, Chadema na ACT Wazalendo, kuhakikisha kwamba kampeni za hivi vyama viwili vikuu vya upinzani haitangazwi. Na ikiwa haiwezekani kabisa kuto kuitangaza, itangazwe kwa njia ambazo zinavionyesha hivi vyama kuwa havifai kuaminiwa na wananchi. Hapo sio swala la kwamba vinafanya mikutano ya kampeni vijijini ambako vyombo vya habari haviwezi vikafika. Ni kwamba kuna njama inavyohusisha vyombo vya habari na mamlaka za kiserikali za nchi hii kuhakikisha kwamba wapinzani wa kweli wa CCM Hawapati coverage. Ndicho wanachosema. Wanasema kuna njama ya kuhakikisha kwamba CCM inapata sehemu kubwa ya coverage ya vyombo vya habari. Njama ya makusudi. Wanasema kwa mfano, matangazo yote live yalikwenda CCM. Yote. CCM haikukosa matangazo live ya televisheni au ya habari. 57% ya matangazo yote kabisa yalienda kwenye chama kimoja ambacho kinafanya mikutano vile vile vijijini, sio? CCM ndio chama chenye mtandao mkubwa kuliko chama kingine chochote nchini. Mikutano yao iwe ya mjini au ya vijijini ilipata the lion's share ya media coverage ya vyombo vyote vya habari. Sio kwa sababu CCM ina chochote cha kuuza cha maana, ni kwa sababu CCM ndio inayo yenye serikali. CCM ndio yenye TCRA. Nimekusikia ukisema masharti ya TCRA ni kwamba vyombo vya habari vitoe equal airtime, vitoe fair coverage ya mikutano ya vyama vyote. Sio kweli. Mimi nilihojiwa na BBC na nikahojiwa na Star TV. Wiki haikupita, BBC na Star TV zililipishwa mamilioni ya faini na TCRA kwa sababu ya kutangaza, ya kufanya interview na mimi live. Na nyie mnafahamu mifano ni mingi sana ya jinsi ambavyo TCRA inatumika kusakama vyombo vya upinzani, vyombo vya habari vinavyotangaza habari za upinzani. Majuzi hapa Jambo TV nafikiri na wao wamekoswakoswa kufungiwa, wamepewa onyo nasikia, kwa kutangaza mkutano live wa waandishi wa habari ambao tulifanyia makao makuu hapa. Kwa kuna njama za serikali na vyombo vyake kama TCRA, kama TRA, kama usalama wa taifa, kama jeshi la polisi, kama ofisi ya msajili wa vyama, vyombo ambavyo vinatakiwa viwe neutral kwenye uchaguzi kwa sababu ni vyombo vya umma, vinashiriki katika njama dhidi ya vyama vya upinzani wakati wa uchaguzi. Umeuliza vile vile juu ya Wasira na anataka mdahalo na mimi. Nimesikia kwamba mzee Wasira ana umri wa miaka 80 mwaka huu. Alianza siasa mimi na miaka 2. Leo mimi na miaka 50 na nimetimiza miaka 57 juzi. Mzee Wasira bado yumo tu. Yumo tu. Alikuwemo miaka ya chama kimoja tangu zama za Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere akaondoka, yumo tu, Wasira yumo tu. Akaja Mzee Mwinyi, kamaliza miaka 10 akaondoka, Wasira yumo tu. Akaondoka Mwinyi, akaja marehemu Mkapa, kamaliza miaka 10, Wasira yumo tu. Ameondoka Mkapa, amekuja Kikwete, miaka 10, Wasira yumo tu. Na Magufuli amemwacha, yumo tu. Sasa yuko na Samia. Mzee wa miaka 80 ambaye amekuwa kwenye siasa tangu mimi na miaka miwili ana kipi kipya cha mimi kufanya mdahalo naye? Ili iweje? Ili atuambie nini ambacho hatujakisikia kwa hii miaka zaidi ya 55 ya yeye kuwa yumo tu. Kwa hiyo kamwambie anapaswa awe analea vitukuu, asipotezee watu muda wao. Ni mwanasiasa wa juzi, sio wa leo. Hilo moja. La pili, tulizungumza na mzee Kinana, mtangulizi wake makamu wa rais. Zungumza kwa takriban mwaka mzima juu ya matatizo haya tunayoyazungumzia. Halafu bosi mwenye mamlaka ya kuwezesha mambo yatokee akakataa. Mwenye uwezo wa kufanya mambo yatokee sio Stephen Wasira kama ambavyo Abdulrahman Kinana. Uwezo wa kufanya mambo yatokee tunayotaka yafanyike nchi hii ni Samia Suluhu Hassan. Huyo ndiye ambaye tutakutana naye mitaani na majukwani. Juu ya ACT kutaka kuungana na vyama vingine, je, tuko tayari kuungana nao? Ajenda yetu kuanzia sasa ni bila mabadiliko hakuna uchaguzi, kwa sababu tuungane twende kwenye uchaguzi kwa mazingira ya sasa, ili iweje? Ili iweje? Taarifa ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar juu ya uchaguzi mkuu wa 2020 inasema hivi: wakati wa uchaguzi Zanzibar, Pemba ilikuwa na zaidi ya vituo 158 kama sikosei. Siku ya uchaguzi Tume ilifunga kupigia na kuhesabia kura 140. Pemba nzima vikabaki vituo 18 tu. Kwa wale wanaosema tuungane twende kwenye uchaguzi, tuwaulize ili iweje? Na yeyote yule na chama chochote kile ambacho tunakubaliana kwenye masuala haya ya msingi. Tukifanikiwa kupata mageuzi haya, tutakuwa na uwanja mkubwa wa kushirikiana kwenye chaguzi zitakazokuwa huru na za haki. Sasa hivi tukishirikiana tukaenda kwenye uchaguzi pamoja, tunaenda kuliwa vichwa, watu wetu wanaenda kuuawa, kura feki zinaenda kujazwa vituoni, watu wanaenda kuumizwa na tunaenda kuibiwa ushindi. Tushirikiane na tutashirikiana yeyote atakaye kwenye msimamo mmoja na sisi kuhusu kutafuta mabadiliko ya msingi katika mfumo wetu wa uchaguzi.
Tulipata mbunge mmoja jimbo la Kasi Kusini, Aida Khenani. Miaka mitano kabla, kwenye uchaguzi mkuu wa 2015 tulikuwa na wabunge 72. Leo 2020 tumepewa mmoja, tumempewa kwa sababu uchaguzi ule hakuna mahali palipokuwa na haki hata kidogo. Hata huyo wa kupewa ni wa kupewa. Sheria za nchi hii hazisemi upewe, zinasema upigiwe kura, ushinde kwenye sanduku, utangazwe baada ya kushinda. Sio upewe zawadi ili ionekane kwamba tuna bunge la vyama vingi. Kwa hiyo huyo mbunge mmoja tulimpewa, haukuwa uchaguzi huru, tulimpewa. Sasa tulimpewa, nyie ni mashahidi, hiyo shida ya wabunge wa kupewa, wa kupewa. Wale tuliowapewa wanaoitwa COVID-19 wamefanya nini bungeni? Ndio shida za wabunge wa kupewa. Hatutaki wabunge wa kupewa, tunataka wabunge tutakaowapata kwenye chaguzi huru na za haki. Itachukua muda gani? No reform, no election. Taendelea na harakati mpaka tutakapofanikiwa, mpaka tutakapofanikiwa. Mapambano ya kudai haki huwa hayasimami kwa sababu ya ugumu wake tu, huwa hayasimami kwa sababu kuna temporary defeats, yanaendelea. Tutaendelea na mapambano mpaka tutakapofanikiwa. Ukishindwa sisi kwa wakati wetu, watoto wetu watafanya sehemu yao, sisi tufanye sehemu yetu. Kwa nini hatujawahi kulalamika juu ya hivi viti maalum feki? Nimevizungumza sana kwa takriban miaka mitatu, na nimevizungumza sana kwa sababu mara baada ya uchaguzi mkuu uliopita nilijiuliza hivi kuna shida gani za chaguzi za Tanzania? Na haya mambo niliyafahamu kwa undani kwa sababu ya hiyo kazi ya utafiti wa miaka mitatu. Nimeyazungumza sana, tumeyazungumza sana katika hoja za mabadiliko tulizozungumza kwenye maridhiano, na hili likwemo vile vile. Kwa tumezungumza, kama hujasikia sio kwa sababu hatujalalamika, tumelalamika, wewe hujasikia. Swali la Tony Alfred Chanzo, nasema si uchaguzi, at the same time nasema tuwaulize twende kwenye uchaguzi ili iweje. Hapa nirudie tena, tunaenda kufanya harakati ya kuzuia uchaguzi, sio kususia uchaguzi. Tunaenda kuwaambia Watanzania kwamba uchaguzi usifanyike. Tumie njia yoyote wanaoifahamu, uchaguzi usifanyike kama bila mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi. Tunaenda kuwaambia Watanzania sikubali kufanya yote kitakachowezesha uchaguzi mkuu ujao kufanyika. Tunaenda kuwaambia wafanye disobedience, wasitii.
Wasiambiwe wakajiandikishe wakaenda. Tunaenda kuzuia uchaguzi, sio kususia. Hatuzungumzii boycott. Tunazungumzia preventing the election. Sijaeleweka. Hii kauli bila mabadiliko hakuna uchaguzi, nilifikiri inaeleweka sana. Tunaenda kuambia watu uchaguzi usifanyike, sio tususie. Na sikio watu wanasema tukisusia ni sawa na kuachia nyani shamba la mahindi, tutakuta kitu. Tumegundua vile vile tukienda tusipowaachia manyani, vile vile wanaenda kuiba, wanaua watu wetu, wanajaza kura feki, wanaumiza watu, wanafungulia watu kesi za uongo. Kwa tukienda kwa mazingira haya tunaliwa, tukisusia tunaliwa. Tunaenda kufanye civil disobedience. Tunaenda kusema siasa kama Gandhi za civil disobedience, sio boycott, sio boycott. Tunaenda kuzuia uchaguzi. No reform, no election. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Kuna lingine ambalo sijalizungumza jamani? Nafikiri nimeyasema yote. Nawashukuru sana.
Asante, asante sana mwenyekiti. Naomba utakaribia utaketi hapo kwa dakika chache tu. Niombe tafadhali tuondoe ile podium ili tuweze